Hatimaye ndoa ya Elizabeth Michael maarufu kama Lulu pamoja na Majizo imejibu bana, huku maswali ya wengi yakiwa yanauliza kwamba mbona ndoa imejibu haraka sana, imejibu mapema, imejibu haraka si kawaida. Ikiwa aliolewa Toma walifunga ndoa mwezi wa pili, na maana aliolewa akiwa tayari ana nani ama ni vipi? Wengi sana wanakuwa wanashangaa, na hii ni miongoni mwa story ambayo imeshaanza kusambaa sambaa huko mitandaoni, japokuwa kidogo limekuwa ni jambo la siri, kwa sababu mambo kama haya huwa watu wanayafichaga fichaga, lakini wataalamu wa mambo bana wamepata kugundua mapema kabisa kwamba Lulu amejifungua. Hiyo ndio habari ambayo nimekuja nayo hapa. Amejifunguaje na hizo habari zimekujaje ama kitu gani ambacho kimetokea? Basi kaa nami mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Of course nimeongea kwa habari ya ndoa kujibu. Inawezekana ukawa haujanielewa, lakini huu ni msemo ambao watu wengi sana wanapenda kuutumia, huku akisema kwamba majibu ya ndoa siku zote huwa ni katumbo, pregnant ama ni mtoto, kwa sababu pale unapoolewa, unapoingia kwenye ndoa, watu wanakuwa wanakaa sasa wanasubiria kwamba je, ehe, hapa mtoto atazaliwa, mtoto atakuja, mwanamke atashika mimba ama ni vipi? Sasa ndo hivyo likatokea la kutokea, mwaka umepita tangu mfunge ndoa. Hakuna matarajio yoyote yale, unamuona mwanamke yupo tu hivi hivi, watu wataanza sasa, utafikiri wao ndo waliooa, utafikiri wao ndo wanajua kila kitu kuhusiana na hiyo familia ama hiyo ndoa. Wanaanza maneno yao, mara oh, huyu hana uwezo, huyu sijui nini. Lakini ndo hivyo, Lulu mara tu baada ya kuolewa tukaona kutujakaa sana, katumbo kakaanza kutokezea. And of course ukipiga mahesabu kama Lulu kweli amejifungua siku ya jana kama habari zinavyosema, ukijaribu kufikiria kwa makini ama ukijaribu kudadavua vizuri, unaweza kujua, utapata kujua kwamba Lulu aliolewa akiwa mjamzito. Anyway, haya yamesemwa wapi? Ni dada wa taifa Mange Kimambi ambaye ni mjuzi wa mambo, huwa anawahi sana kupata taarifa na taarifa zake mara nyingi sana zinakuwa zimethibitishwa na TBS au mara nyingi zinakuwaga na ukweli, hivyo watu wengi sana huwa wanamfuatiliaga sana ama wanaamini sana katika kila kitu ambacho anakisema. Aliposti usiku wa jana, of course, aliposti picha ya Elizabeth Michael pamoja na Majizo, ile picha yao ya harusi, then akaandika, watu wasiojulikana wamenicheki muda huu, anasema Lulu kajifungua kwa operation leo, baby boy Saifee Hospital. Alifika hospital asubuhi ili kujiandaa na operation ambayo ilifanyika jioni. Aliamua anataka C-section, due date yake ilikuwa ni 30 Julai, ila mwenyewe hakutaka kusubiri. Yupo kwenye private room ya milioni 1 per day, ya 1 million per day. Alifika hospitali na mama yake mzazi, baadaye muda wa operation ndo Mr aliwajoin. Ila hizi habari si wangewapa kina Kerema Story, hao ndo niliwaachia taji, mimi nishazeeka jamani. Akamalizia kusema anyways, congrats Lulu and your husband. Akamalizia hapo. Hakutaka kuandika waraka mrefu sana. Anasema kwamba alipenyezewa hizo taarifa na watu wasiojulikana, wamemcheki wakamwambia dada Mange bana, Lulu amejifungua, ila amejifungua kwa operation. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Lulu amejifungua jana mtoto wa kiume, lakini ni kwa operation. Na ndo hivyo Saifee Hospital, alifika hospitali pale kwa ajili ya kujiandaa na hiyo operation. Lakini Mange anatuambia kwa mujibu wa vyanzo vyake vya habari ni kwamba tarehe ya Lulu ya kujifungua ilikuwa ni tarehe 30 Julai, na maana mwezi huu hapa mwishoni, ila tu alitaka ye mwenyewe hiyo siku yani hakutaka kusubiri, kwa hiyo alienda mwenyewe hapo na ndio maana akafanyiwa huo operation. Kwa hiyo yupo kwenye private room ambayo analipiwa milioni 1 per day. Hebu just imagine, milioni 1 kwa siku, yani hiyo room kwa hospitali ndo ambayo yuko Lulu. Kwa ndo hivyo anasema kwamba alifika hospitali na mama yake mzazi, yani Lulu na mama yake, alafu Mr aliwajoin mida ya jioni. Kwa hiyo alijifungua mida ya jioni. Lakini watu wengi sana pia hata ukienda kwenye Instagram page yake Majizo siku ya jana pia ilikuwa mida gani hivi usiku usiku hivi, kuna picha ambayo aliposti. Watu wakawa wanajiuliza hivi ni kwa nini Majizo ameposti hivi. Baadaye ndo kuna mmoja akaja akasema hapa huenda kuna jambo jamani, hapa huenda kuna jambo ambalo limefanya huyu aweze kufanya hiki. Kwa sababu Majizo aliposti picha ya wakiwa watatu, ile ambayo Majizo alikuwa na Geoffrey sijui nani huyo pamoja na Elizabeth Michael, kipindi ambacho Elizabeth Michael amepata tuzo. Kuna tuzo fulani hivi ambayo alikuwa aliipata ama alishinda Elizabeth Michael. Kwa hiyo aliposti ile tuzo akiwa Elizabeth Michael akiwa amekaa kati, alafu amekaa Majizo, huku amekaa mwanaume mwingine ambaye ni ndugu yao wa karibu pia. Hakuandika kitu, aliwatagi tu hawa watu na mambo mengine kama hayo. Kwa watu wakaitafsiri ile picha akasema ina maana hapa kwa nini ameposti picha ya watu watatu? Ina maana Elizabeth Michael hapa ameongeza kidume ama ni kitu gani? Kuna mmoja alicomment kwenye hiyo post alisema, kwa hiyo kaka Majizo wewe kutangulia hutaki au sio? Lakini mwingine alicomment akasema itakuwa ashajifungua alafu itakuwa baby boy, maana hii picha ina tafsiri vingi, sisi wanasaikolojia tushaelewa. Kwa hiyo mara tu baada ya Majizo kuposti vile, kuna wanasaikolojia huku akili ikacheza haraka sana, Machala akacheza haraka sana kujua kwamba hiyo ni ishara ya Majizo, I mean ya Lulu kujifungua, alafu ameongeza tena dume lingine. Kwa hiyo ndio maana akasema itakuwa kashajifungua alafu itakuwa baby boy, maana hii picha ina tafsiri vingi. Kuna huyo pale reply akasema na ameposti picha ya tuzo kwa sababu tarehe kama ya leo, tarehe ya jana sasa ya tarehe 16 ya mwezi wa 7, anakuambia tarehe 16 ya mwezi wa 7, tarehe kama ya jana, ndio Lulu alipata hiyo tuzo akiwa na mumewe huyo Kaka G, na leo tarehe hii amemleta baby boy G. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Watu wengi sana walikuwa wanamuita Elizabeth Michael Mama G, alafu Majizo Baba G. Kwa hiyo huyu mtoto bila shaka jina lake litaanziwa na herufi G, ngoja tusubiri. Ndio hivyo watu walishaanza kutafsiri mapema sana, lakini kwenye comment za huku chini chini watu wengi sana wakaja na comment wakaanza kumpongeza Majizo. Yaani kama waliambiwa kwamba kweli jamani Elizabeth Michael amejifungua. Watu wakaja wakampongeza Majizo huku kwa kutuletea baby boy, lakini hata ukienda kwenye post ya mwisho ya Lulu ambayo aliposti siku chache zilizopita, kuna comment pia pale watu wanampongeza Lulu kwa kujifungua. Sasa ngoja nikusomee hizi za kwenye posti ya Majizo mara tu baada ya kuposti hiyo picha siku ya jana. Huyu hapa alimwambia tuzo baby boy greet Fasi is the still the only girl. Unaona? Mwingine akacomment akasema hongera mzee, nimevuja ukoo, huwa tayari una baby mwanaume. Huyu hapa mwingine akacomment akasema da, picha umetupiga fumbo, lakini hongera sana kwa kuongeza family baby boy wetu. Mwingine akasema kaka, umesikia Mange alivyokudhalilisha huko? Of course kuna kitu ambacho Mange alikiandika. Huyu hapa akasema hongereni kwa baby boy. Mwingine akampongeza pia akasema hongera sana kwa kupata baby boy. Huyu hapa akamwambia congratulations na mambo mengine kama hayo. Sasa ukija kwenye upande wa posti ya Lulu, ukija kwa upande wa posti ya Lulu pia kuna watu ambao walicomment. Kuna huyu hapa alimwambia hongera dia. Yaani ni posti ambayo imetumwa siku chache zilizopita, lakini unaona kabisa kwamba watu wame comment hapa, wamemwambia kwamba wameenda kumpongeza kwa sababu sasa hakuna picha mpya, wafanye nini? Kwa wakaenda pale, kuna huyu hapa alimwambia hongera dia, mwingine alimwambia hongera Lulu kama kweli. Huyu hapa anasema kwamba, huyu hapa anasema hongera kwa baby boy na mambo mengine kama haya. Huyu hapa anasema hongera best kwa hii. Na huyu hapa anasema hongera kwa kutuletea G, sasa kitoto cha taifa. Akamtagi pale Elizabeth Michael. Mwingine akacomment akasema kama ulivyotabiri Mama G, Baba Mungu kweli kakupa G. Congratulations dear, Mungu akutunzie. Huyu hapa anasema hongera sana kwa kutuletea bossing boy. Kwa hiyo ndo hivyo bana, mambo ndo kama yalivyo yanavyoonekana na yalivyosikika. Lakini hata ukienda kwenye fan page za Lulu, watu pia wamempongeza Elizabeth Michael na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo sasa hivi kweli lile jina la Mama G limekamilika, japo hatujui kama kweli mtoto wake ataanziwa na herufi G ama ni nini, we all don't know, lakini ndoa imejibu. Na Elizabeth Michael nakumbuka alifunga ndoa kwenye tarehe ngapi ngapi hivi mwezi wa pili, kitu kama hiko. Kwa hiyo kama ni mwezi wa pili, ulikuwa ni mwezi wa Valentine bila shaka. Ilikuwa ni tarehe 20 ngapi, 20 ngapi hivi alifunga ndoa, lakini ndo hivyo bana. Ina maana kama amejifungua siku ya jana, japokuwa tarehe yake ilikuwa ni tarehe 30 mwezi huu, ina maana bila shaka aliolewa akiwa mjamzito, kwa sababu mwezi wa pili mpaka mwezi huu hapa wa 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hapo unaweza kuona kama ni miezi mingapi, 6 sijui mingapi, kwa aliolewa akiwa na ujauzito kama miezi mingapi hivi, 3 kitu kama hiko, lakini ndio hivyo ilikuwa haionekani onekani. Anyway, mimi sio mtaalamu sana wa hayo mambo, lakini kubwa ndio hilo ambalo nimeona ni vema nawe ulifahamu kwamba Elizabeth Michael bana ametuletea baby boy, lakini ni kwa operation na bado yuko hospitali. Kwa hiyo tuendelee kuiombea hii familia, tuendelee kumwombea Elizabeth Michael pamoja na mtoto wake pia. Mungu awatunze, awalinde, wawe pia na afya njema. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.